Katika kipindi cha mwezi Oktoba, uwekezaji kwa maana ya miamala iliyofanyika katika soko la hisa ilikuwa na thamani ya karibu bilioni 166, na kwa kiasi kikubwa uwekezaji huu umetokana na miamala iliyofanyika kwenye soko la hatifungani na zaidi ya hatifungani za serikali. Lakini kwenye upande wa hisa, uwekezaji uliofanyika katika kipindi hiki cha mwezi Oktoba ilikuwa ni shilingi bilioni 3.02 na uwekezaji kwenye hatifungani ilikuwa karibu bilioni 166. Kwa hiyo ukiweka kwa pamoja ndio kiwango hicho ambacho nimekisema cha bilioni 169.5 ambacho kimefanyika katika kipindi hiki cha mwezi Oktoba wa mwaka 2021. Kampuni ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye kutengeneza ukwasi na vile vile uwekezaji ambao umevutia wawekezaji wengi katika kipindi hiki ni zaidi katika sekta ya viwanda, lakini vile vile sekta ya kifedha kwa maana ya mabenki. Kwa hivyo miamala mingi ilifanyika katika kampuni ya NMB, TBL, Twiga Cement, CRDB, lakini vile vile kampuni kama DSE, Swissport, Jatu, Tanga Cement, Nico na zenyewe vile vile zilikuwa na miamala japokuwa sio kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na hizo sekta mbili nilizozisema kwa maana ya sekta ya viwanda lakini vile vile sekta ya kifedha. Wawekezaji kutoka ndani wamechangia kwa kiasi kikubwa kwa maana ya karibu asilimia 71 ya wawekezaji wote katika kipindi hiki cha mwezi wa Oktoba, na wawekezaji kutoka nje wamechangia kama asilimia 29 ya uwekezaji wote katika kipindi hiki. Kwa hiyo huo ni upande wa hisa. Kwenye upande wa wawekezaji wa hatifungani, kama tunavyojua wawekezaji wa hatifungani ni wa Tanzania, na uwekezaji umekuwa katika zile hatifungani za muda mrefu na zaidi kipindi cha miaka 10 na kwenda mbele, japokuwa kulikuwa na uwekezaji vile vile katika hatifungani ambazo zina ukomo wa miaka 7, lakini sio kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na ilivyokuwa kwa miaka 10, 15 na miaka 20. Miaka 25 na yenyewe ni hatifungani ambayo inapendwa na watu wengi, lakini ni zaidi katika mnada wa awali kule Benki Kuu. Kwenye mnada wa upili huku bado miamala na ukwasi bado sio mkubwa sana ukilinganisha na hatifungani za miaka 15 pamoja na miaka 20. Ukubwa wa soko ulipungua kwa kiasi ambacho naweza kukiita kwamba ni kikubwa kidogo kwa sababu ni asilimia karibu 2.7 katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, na hilo ni punguzo la karibu bilioni 450, na hivyo ukubwa wa soko ulipungua kutoka kiwango cha shilingi trilioni 16.24 hadi kufikia kiwango cha trilioni 15 kama 8. Kwa hilo ni punguzo la karibu bilioni 450, na hii imetokana na mapunguzo ya bei kwenye baadhi ya kampuni. Kwa mfano kampuni zote kwenye upande wa sementi zilipungua bei, kwa maana ya kampuni ya Tanga Cement ambayo vile vile inaitwa Simba ilipungua kwa kiasi ambacho ni kikubwa kwa sababu ni karibu asilimia 16, na vile vile kampuni ya Twiga ilipungua kwa asilimia 5, lakini kampuni ambazo zinatokea sekta ya kifedha kama NMB pia ilipungua kwa asilimia karibu 14, na kampuni vile vile ambazo zimeorodheshwa katika soko kutokea katika soko la hisa la Nairobi pia karibu zote zilipungua bei katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, ukiondoa tu kampuni ya Jubilee Holdings, lakini zingine zote kwa maana ya East African Breweries, Nation Media Group, KCB zote zilipungua bei katika kipindi hiki. Kwa hiyo mkusanyiko wa mapunguzo ya bei hiyo na hizi kampuni ambazo nimezitaja ni zile ambazo uzito wake katika soko ni kubwa. Kwa hiyo zikipungua bei basi kwa ujumla wake ukubwa wa soko la mtaji nalo unapungua kwa kiasi kikubwa katika soko. Na kwenye soko la ndani kulikuwa pia na punguzo japokuwa lenyewe ni dogo, sawa na asilimia 0.8 ambayo ni karibu bilioni 83 hivi ukilinganisha na kipindi wakati tunafunga mwezi Septemba. Na kwa hivyo ukubwa wa jumla wa soko la ndani ukashuka kutoka trilioni 9.5 mpaka trilioni 9.48. Kwa hiyo ni punguzo ambalo sio kubwa sana kama nilivyosema, na hii pia imesababishwa na kupungua bei kwenye baadhi ya kampuni kama nilivyosema, kampuni za viwanda, lakini vile vile benki. Kwa hivyo Twiga Cement, Tanga Cement, NMB, Swissport na kampuni ya DCB vile vile ilipungua bei.
Kwa hivyo hizo sekta mbili, viwanda pamoja na mabenki, ndio zimesababisha vile vile upunguaji jumla wa soko kama ilivyokuwa katika soko kuu, lakini hata ili soko la ndani. Kwa upande mwingine ni kwamba kwenye upande wa hatifungani za serikali kulikuwa na ongezeko la karibu bilioni 350 katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, na hii ilitokana na uorodheshwaji wa hatifungani mpya, japokuwa kulikuwa na zingine ambazo zimefikia ukomo wake, lakini ile net increase ni karibu bilioni 326, na kwa hivyo ukubwa wa hatifungani ambazo zimeorodheshwa umeongezeka kufikia trilioni 14.7 ukilinganisha na kama trilioni 14.4 wakati tunafunga kipindi cha mwezi Septemba. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwelekeo wa soko pamoja na utendaji wa soko katika kipindi cha mwezi Oktoba kwa mwaka huu wa 2021.